Vurugu zilitokea jana Jumapili baada ya ibada ya kanisa la AIPCA Mwagu Gatanga huko Murang'a, huku sauti za kisiasa zikichipuka kabla ya ziara ya Rais Ruto katika eneo la Mlima Kenya. Susan Waweru na taarifa kamili.
Katika tukio la ghasia baada ya ibada ya AIPCA Mwagu Gatanga, gari la mwakilishi wadi wa Kariara Geshombe Mbatia lilivamiwa na kundi la vijana.
Jana tulikuwa mahali ambapo kunaitwa Shomo. Tulikuwa tumeenda mahali kulikuwa na a certain function na tukapatana na Mheshimiwa Betty. Mimi nikaongea na nikasema mambo ya serikali vile iko. Hawakuwa wanataka tuongee mpaka tukazimiwa microphones. Na akitoka, I have evidence. I have evidence. Akitoka aliachia polisi instructions kwamba wahakikishe nimepigwa.
Seneta John Nyutu na mbunge Edward Mureu wamenyoshea kidole cha lawama kwa mbunge mwakilishi wa kike katika kaunti hiyo Betty Maina, ambaye pamoja na mbunge mteule Sabina Chege waliondoka mapema kutokana na msukosuko uliotokana na kauli za Ruto must go.
Wale wanaunga serikali katika huku kaunti ya Murang'a, wale waliopiga kura ya ndio kumng'atua Rigathi Gachagua, sasa wamepatiwa madaraka na mamlaka makubwa sana na William Ruto, kwamba hawa ni watu wanaoamrisha hata polisi wa vyeo vya juu.
Ni ujinga tupu, kwa sababu unapiga mwenzako kiongozi ukimuuliza nini? Wewe unasimama kiti ya women rep. Huyu Kivaya ama huyu Gichobe hawezi simama kiti ya women rep. Yeye ni mwanaume.
Hata hivyo, Betty amekana madai haya akitaja tukio hilo kama ubabe wa siasa za mwaka wa 2027 kati ya mbunge Mureu na mwakilishi wadi huyo.
Mimi nilijiomba nikaongea wa kwanza. I respect occasions. I'm very sensitive. I don't speak politics in churches, in funerals, and also in any individual social gathering like a wedding. I know how to look for my own political platform to speak my politics.
Kwa upande mwingine, maaskofu chini ya shirikisho la makanisa ya Kievanjelisti na kiasili ya Kikristo nchini Kenya wamewaomba vijana wa Mlima Kenya wasilete vurugu wakati wa ziara ya Rais Ruto. Pia walitetea tamko la mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Charles Kahariri wakisema kwamba utendaji wa usalama wa kitaifa usihusishwe na masuala ya kisiasa.
Kazi ya jeshi ni kulinda constitution, wakiwa pia na kiongozi wa ujasusi. Kazi yao ni kulinda constitution. Kwa hivyo wakati ambapo tunapiga kelele "Ruto must go", tunamvunjia heshima yake kama kiongozi.
Rais Ruto anatarajiwa kuanza ziara yake ya Mlima Kenya hapo kesho, ambapo kwanza atatatua kaunti ya Laikipia baada ya kuingia Nyeri. Susan Waweru, NTV.